Unajua uchaguzi wa 2015 mimi sikumuunga mkono Magufuli. Wakati huo tulikuwa na wagombea wengi ambao walikuwa wanawania nafasi ya urais. Kama kawaida, mimi nilikuwa kwenye kambi iliyokuwa ikimuunga mkono Edward Lowassa. Kwa hiyo Edward Lowassa alivyoshindwa kuendelea mbele, mimi nikaachana, kwa sababu uchaguzi ukishapita ndio umeshapita. Nikaendelea na biashara zangu. Na ndipo JPM tunamuita sisi akanipigia simu, nilikuwa nje, akanipigia simu akaniambia, Rostam uko wapi?
Ndio anafahamika.
Akanisalimia Kisukuma, tukasalimiana. Uko wapi? Nikamwambia niko Japan. Akasema rudi, nataka tuonane. Nikamwambia basi nikimaliza mikutano yangu nitapanda ndege nitarudi. Nikarudi, nikakutana naye pale Ikulu, akaniambia mimi naomba urudi nyumbani ufanye biashara. Sipendi kuona kwamba wewe umejikita zaidi nje kuliko ndani ya nchi. Mimi nimekuchunguza. Tena nimekuchunguza kweli kweli Rostam. Ananiambia hivi. Nimekuchunguza sana. Kwa sababu watu walikuwa wananiletea fitna za kila namna. Rostam hivi, Rostam kafanya hiki, Rostam kafanya kile. Nikaamua kukuchunguza. Na nilikuwa na sababu zangu kwa sababu hukuniunga mkono. Alikiri kabisa ni mtu wa namna hiyo. Na nikakuchunguza sana, nimekuchunguza. Kila namna nilivyoweza. Nimekuja kugundua kwamba nililetewa fitna, nililetewa majungu, na nimejiridhisha kabisa kwamba wewe ni mfanyabiashara safi,